Wakati mwingine ni siku nyingine kabisa, siku nzuri. Leo hii wako Kapanku, nipo Dar es Salaam hapa, nimekuja kumtembelea dada yetu ndani ya Lugora TV. Ana mengi sana ambayo anataka ongee na wewe Mtanzania. Kwa hiyo fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Dada, habari yako?
Nzuri, na wewe habari yako?
Salama kabisa. Labda dada, kwa jina unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Maua Urembo, aidha Maua Ali Urembo. Mara nyingi watu wanatumia kwa kuniita Maua Urembo.
Maua Urembo. Sawa. Dada Maua, sasa hivi upo kimya sana kutokana na hali halisi iliyotokea msiba, kwa sababu umetulia kwa muda mrefu. Kwanza pole kwa hilo.
Nishapoa. Nishapoa. Nishashukuru Mungu kwa kweli. Yaani kila binadamu lazima tatizo limkute.
Ni kweli. Sawa, labda una utaratibu gani kwa sasa hivi labda kwa juu ya sanaa ambayo uliokuwa nayo, kwa sababu mimi nafahamu wewe ni msanii mkubwa sana wa kazi nyingi ambazo unazifanya. Je, labda una kitu gani ambacho ulichonacho kichwani kwa sasa hivi unachokiwaza juu ya sanaa?
Yaani juu ya sanaa kwa sasa hivi ninachokiwaza ni kufanya kazi tu.
Kufanya kazi.
Kufanya kazi.
Aha.
Na sio labda kufanya kazi ndani ya Dar es Salaam, hata nje ya Dar es Salaam.
Sawa, uko tayari. Wewe bwana Mtanzania, kama unamhitaji cast popote yani, wewe unaweza ukawasiliana naye. Utawasiliana, namba za kampuni ziko zinapita hapo, kwa sababu hao ni wasanii wakubwa ndani ya kampuni ya Lugora Media. Kwa hiyo sio kirahisi tu hivyo na hivyo, lakini namba zinapita hapo. Ukimhitaji kwamba anamhitaji Maua Urembo, unampata na unafanya naye kazi vizuri kabisa, tena kwa bei nzuri, kwa sababu huyu sio kwamba anapenda sana pesa. Msiogope jamani, napenda atanguliza utu kwanza.
Napenda utu sana.
Kama alivyokuwa mzee wetu shupavu, muona bwana Mohamed Fungafunga ni hatari, yani asiyemjua basi yeye na Mungu wake, lakini alikuwa hana mpango. Yani yule bwana shemeji alikuwa kwamba yeye hana ile kusema kama tupatane nifanye kitu gani, utachojisikia wewe kwenye moyo wako kwamba fanya hivi.
Ni kweli.
Na ndio maana amefanya filamu nyingi sana Tanzania, ni mtu wa kwanza ambaye ana movie nyingi sana ambazo amezifanya.
Ni kweli.
Tunaacha huko sasa. Dada, una plani gani mpaka sasa hivi kwamba kuna kazi ipi ambayo umeiandaa nataka uitoe?
Kazi ni nyingi tu nilizoziandaa, lakini kazi ya kwanza nimeiandaa ambayo nataka sijui nisemeje, kumrehemu mume wangu.
Yeah.
Ambayo ndio kazi ya kwanza nimeiandaa. Kwa sababu niko nimekaa kimya ni muda mwingi, karibuni sasa mwaka mpaka tarehe 15 mwezi wa 12.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kijidua fulani nikisha kisoma tu hicho. Basi.
Okay. Na hiyo kazi inatakiwa ifanyiwe wapi? Hapa Dar es Salaam tu hata mkoani naweza tukaitengeneza?
Kokote pale mimi naifanyia ili mradi tu ni kazi ifanyike.
Basi Okay. Elisante Maumi, kuna kazi ya kumwenzi baba yetu marehemu Jengua. Kwa hiyo naomba uandae, ongea na viongozi wako, ongea na katibu pale, Jetruda aanze kuandaa mazingira, tutapokutana kambi kule tuiandae na hiyo filamu nayo itoke kwa ajili ya kumwenzi mzee wetu. Sawa. Sasa tofauti na hapo, je, tunaweza tukapata mtu ambaye anaweza akatusupport, kwa sababu bado tunahitajika tupate wazee kama wale kwa ajili ya kutusogeza mbele. Je, tunaweza tukapata mtu ambaye unamwona anaweza kuwa na moyo angalau hata wa kukaribia kulingana na yule mtu ambaye tulikuwa naye?
Watu ni wengi na wana moyo. Kwa sababu unasema hivyo, marehemu mume wangu alikuwa anashirikiana na watu wengi sana. Kama alikuwa anashirikiana nao vizuri, sidhani kama atatuangusha. Nakataa kwa sababu yeye hajawahi kuwaangusha na wao sidhani kama atuangusha. Siwezi nikamsemea mtu akili katika nafsi yake, lakini sidhani. Ila kuna watu wengine pia vile vile unaweza ukasema huyu ndiye kumbe siye, lakini natumaini tutasaidiana, watu wapo.
Vizuri sana. Ndugu Mtanzania, ni mengi sana ambayo angependa kuyaongea, lakini ameongea kwa uchache tu. Ameongea kwa uchache, lakini tu kuhusu hili swala la tarehe 15, watu wanatakiwa wawe kambi pale mkoani Singida, wanatoka mikoa mbalimbali. Je, kuna uwezekano kufika kwa tarehe ngapi kule mkoani Singida?
Mkoani Singida inawezekana kufika tarehe 16 au 17 au 18, kwa sababu tarehe 15 ambayo mliopanga nyinyi na mimi ndo nimepanga hapa na kijidua changu kidogo.
Aha. Haya, Swali linakuja lingine, maana nasikia kwamba mliitwa na Azam kule Azam TV. Je, mmeenda kukuta soko lipoje? Aidha wamewaambia nini ili kwamba Watanzania na Wanalugora waweze kupata angalau majibu sahihi kutoka kwako?
Nashukuru nafasi hiyo tena ingine. Kule Azam TV tulipokelewa vizuri, tulishirikiana nao vizuri, tuliwakuta watu wametupokea, wametukarimu. Kwa hiyo nashukuru sana. Na kingine, soko lipo. Tusivunjike tamaa eti kusema movie sasa hivi hazina soko sijui nini. Je, umefanya, umejaribu, umepeleka?
Yaani kweli.
Je, umeenda kule wamekupokeaje?
Au wamekatalia au hawachukui.
Maana unakuja kusema oh, hawachukui, aidha sijui wanachukua na wao wenyewe kwa wenyewe. Si kweli.
Kweli kabisa.
Wanampokea kila mtu, hawana ubaguzi wa kifupi. Yaani kwa kweli tulipokelewa vizuri, na wewe unapoona hapa umekosea basi watakunyosha, wafanye hivi, fanya vile. Kwa mfano kama sisi tumefika pale, kweli wametuelekeza hapa kuna sehemu ya kurekebisha, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Kwa kweli wametupa mwongozo uliokuwa mzuri ambao tumechukua ya kwao na ya kwetu, tumekuja kuchanganyisha tukapata kitu kimoja ambacho kilichokamilika, ambacho unaweza ukasema hichi kweli nilichelewea wapi, kwa nini singewahi kufika kule. Natumaini sio Azam TV tu, kokote hata kama tungeenda lazima tungepokelewa vizuri, kwa sababu sio kweli uwezo ukamsemea mtu nafsi yake eti fulani ana roho mbaya, sijui ukoje, sijui nini. Je, wewe umejaribu? Jaribu kwanza. Watanzania kwa tujaribu.
Kuna wengine wanasema kwamba unafika pale kwambia bwana, kwanza kamera yenyewe sio HD, kamera yenyewe ni mbovu umefanya.
Sio kweli.
Lakini pale naona hayo mambo hayakutokea.
Hayakutokea.
Yaani watu wa rangi safi, sauti iko safi, kila kitu kipo vizuri. Labda tu ni vitu vya kurekebisha rekebisha vidogo vidogo tu ambavyo hatukuvitegemea.
Sana. Ni kweli, kwa kweli, yani sisi binadamu tuna kitu kusema, nikienda pale sijui watanizodoaje. Kumbe kile kitu ambacho unachohisia wewe utazodolewa, kumbe ndio kitu ambacho wewe ndio umekifanya vizuri kiasi kwamba pale wanakusifia.
Yaani kweli.
Sasa je, nenda kwanza ujue kama kuna sehemu umekosea, lazima urekebishwe. Sasa umekosea, mtu akwambia umepatia, uone kama utaharibikiwa.
Kweli. Hapana, yaani kweli kabisa.
Lakini kwa Azam TV hiyo tabia hawana. Nadhani sio Azam TV tu, bado nasema na TV zingine.
Na TV zingine. Tunawakubali TV zote za Tanzania hapa, tunawakubali miaka 1500. Big up. Asante. Sasa dada, sisi kwa kumaliza maliza tu labda kama una maneno mawili matatu kwa Wanalugora nini, fikisha salamu zako wapate.
Kwa Wanalugora salamu zangu mimi nasema tu tukaze buti, tutafika.
Yeah.
Tutafika, tukaze buti na tushirikiane, tusisikilize ya watu.
Vizuri sana.
Tukishirikiana sisi kama sisi tutafika mbali sana.
Asante sana. Haya, mpaka wakati mwingine dada, nakutakia asubuhi njema.
Nawe pia.
Asante sana.
Ili kupata video zetu kila tunapoweka kwenye YouTube channel hii, subscribe Lugora TV.